الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم اقضي جميع حاجاتنا. اللهم خرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم Alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun. Wa idh qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Waislamu, wazungu wanasema no way out, Waarabu wanasema la mahala, na Waswahili tunasema hakuna jinsi. Kimya kimekuwa kirefu kwa sababu tumeingiliwa sote na maradhi mabaya. Wataalamu walioyapa jina wakaita corona virus, na Mungu ndo mjuzi zaidi. Hizi darsa tunamuomba Mungu ikibidi atufishe katika hizi mimbali Waislamu. Hizi darsa nuru yake ni ya hali ya juu sana. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuonesha faida zake darsa hizi. Nikifunga safari kutoka nyumbani, mnakaa kwa hamu kwamba mnakuja kupata faida, lakini mimi nahisi napata faida kuliko nyie, kwa sababu hii kazi ya dawa tayari nishaweka mkataba nayo, nimefunga nayo kwamba hii ndo makusudio ya maisha, maqsadil haya. Kwanza ni kazi ya mitume, na bora ya amali angalau iwe ndogo lakini yenye kudumu. Na kwa macho ya kawaida huwezi kuona tunafanya nini, na ndio maana wengine hawajaona wakaenda kutizama television, comedian, laghwi. Ni wachache waliokwenda kwa dharura hasa. Lakini mwana wa Aisha Nabii Daud aliomba dua hasa kwa sababu alitambua vikao hivi. Mwenyezi Mungu, ukiona mimi natoka vikao vya harakati kama hizi, mmoja anazungumza, wengine tunasikiliza, nivunje miguu ya Rabbi, nivunje miguu. Vikao vikubwa. Hao maswahaba mnaowaona majina, mawalii, mashekhe, mamufti, hawakutengenezewa kiwandani umumu, wametengenezewa katika vikao hivi. Tuwe na tabia isipite siku hata mara tano kwa siku, ukae na familia yako, ukae na msikiti wako, walau saatan, mzungumzie kidogo, kubadilishana fikra kuhusiana na dini ya Mwenyezi Mungu, alafu omba dua. Nimetoka kwenye kikao cha dini saati lisaa lizima, masaa mawili, na ninadumu kufanya hivyo, na Mwenyezi Mungu nipitishie la kwangu. Nizungumze lugha ya mtaani, binafsi nahisi napiga bao kweli kweli kwa kufanya kazi ya dawa. Huu ni ukweli usiopingika. Ni siku za kuhesabika, ni juzi tu, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia nia yenu ni ya kweli, tumefanya. Na mimi napata faraja hata mwanzo wa kupanda meli na mwanzo wangu wa kupanda treni na mwanzo wangu wa kupanda ndege ni kwa ajili ya kazi ya dawa. Lakini pia niongeze tena na ndoa zaidi ya moja, na Mungu azidumishe.
Lakini na ndoa zangu chanzo chake zimekuja sababu ya kazi hii tukufu ya Mtume Muhammad, kazi ya dawa. Hata huyo mtume haitwi mtukufu wa daraja kwa sababu ya kazi ya dawa. La ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. La ta'murunna, taukidi yuakida Muhammad, lazima. La ta'muruna, kuna lamul qasam hapo, kuna nuni ya taukidi. La ta'murunna bil ma'ruf, kuna ba ya taadia hapo. Lazima, sio ombi. Muamrishe mema, lazima, sio ombi. Mukatazane mabaya, isije ikafikia wakati, maneno ya Mtume, mkawa mnaomba dua, unadaiwa kodi, mtoto mgonjwa, una madeni, unahitaji na wewe upige bao katika maisha ufurahi. Sasa unamuomba Mwenyezi Mungu, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza kuhusiana na mimi, hata wasipige kelele, mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia maombi ya waombaji watakaponiomba, lakini ili niitikie, fihi sharti, kuna ine shartia, falyastajibu li, kwanza waniitikie. Kuniitikia kwangu nimewakalifisha hasa umma huu kuwapa kazi ya mitume alayhi salatu wasalam. Kwanza hiyo waitikie. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Antum kuntum. Amir al-Mu'minin Umar asema law shaa Allahu laqal, kama Mungu angetaka angesema antum. Kunna kulluna, angesema antum, ingekuwa dunia nzima ndo khaira umma. Walakin qal kuntum, lakini kasema nyinyi. Anasema kwa fasiri yake Umar katika fasiri na Qur'an, khasatan li ashabi Muhammadin 140. Hii imewalenga sahaba ndo watukufu, sisi wengine bado. Lakini waman yuridu an yakuna, lakini yule anayetaka kuwa katika sharti za aya hii awe khaira umma, anasema Umar, falyuaddi shatra Allahi minha, atekeleze ile sharti ya Mungu ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa hiyo kama mtaka kufanikiwa, muitikieni, muaminini. Sasa anasema wakiniomba siko mbali, amrishanini mema, isifikie wakati mkimuomba Mwenyezi Mungu kheri zake, fala yastajiba lakum, asikuitikieni kwa sababu kazi hii hamtaki. Au mkamtaka nusra, limetokea jambo baya, fala yansurannakum, taukidi kabisa, haleti nusra. Na Mungu asema inna lanansuru rusulana, kuna lama taqid walama alqasam, inna lanansuru rusulana walladhina amanu ma'ah, ahadi yetu tutanusuru mitume na waumini, na ahadi za Mungu ni za kweli, inna wa'ada Allahi haqq. Kwa hiyo kifupi, kazi ya da'wa ndio inasababisha huu umma kurehemewa. Maneno mafupi, nirudie tena, nirudie ile lugha yangu, napiga bao sana kwa kufanya kazi ya dawa. Kwa hiyo kwa gharama yoyote, mahma kana, popote nitakwenda. Na sehemu zingine wakiniita wanaogopa, ambia sasa shekhe, zitakuwa kiasi gani? Kwa sababu watu wanajua wafanyakazi ya dawa wakutengenezee mazingira. Mimi nawaambia labda nikupeni nyie kwa kunipa fursa kufanya dawa, lakini msinipe, kwa sababu mkinipa mtanipa kidogo. Lakini nihna qaumun ibta'athana Allah, Wa quwwati rusul ma'al mursil. Waarabu wasema idha urifa sababu laqad batula alajab. Sisi ni watu Allah katutuma, Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walqur'ana dustura. Hatuna malengo ya dunia, shabaha yetu tunamtafuta huyo Mungu, na ukimtafuta Allah utampata. Kiongozi wetu ni Mtume, anatuambia nini? Muda wote tupo tayari kwa amri zake, kama alivyosema sahaba Ansar, Mtume tunakuambia sisi sio kama watu wa Musa, tukakwambia idhhabu anta wa rabbuka faqatila. Wakamwambia Musa, nenda na Mola wako mkapigane, wa nahnu hahuna qaidun, si tumekaa hapa. Ila sisi tunasema idhhab anta wa rabbuka faqatila wa nahnu ma'akuma muqatilun, nenda na Mola wako kapiganeni Muhammad Badri, Hunain, Handaki, Mustaliqi, Bani Quraidha, na sisi tuna join pamoja na nyinyi. Mpaka Mtume akafurahi sana. Waislamu, kazi ya da'wa ifanye kwa infiradia, mtu mmoja mmoja, kwa makundi, utafanikiwa sana. Fungua mdomo Muislamu. Batili hii Mtume aliikuta nchi ya Makka. Alivyoikuta batili hii hakufungua vituo vya polisi, alifanya da'wa, aliwalingania watu. Wako baadhi ya makundi watu wa da'wa na tablighi wanafanya kazi hiyo, na nusra ya Allah ipo pamoja na wao. Nusra kesh ni kazi ya kufanya. Leo nimezisoma aya katika Suratu Baqara zikimzungumzia Sayyidina Adam, lakini pointi moja tunataka ni pointi ya Adam kuumbwa na Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa, wa udkhila aljanna, akaingizwa peponi. Alivyoingizwa kule peponi alikuta neema kubwa sana, na kilichosababisha kimpeleke sehemu ya neema ni heshima na elimu aliyokuwa nayo. So alidharauliwa, akasoma akapata daraja. Mwenyezi Mungu akamfungulia milango ya pepo, tena pepo yenyewe ya Firdaus. Akaenjoy sana Adam, akaoneshwa matunda, akaoneshwa mitende, akaoneshwa vyakula, akaoneshwa daraja na maghorofa na kila kitu kizuri. Mapema alikipata Adam. Akienda huku na kule, kuna mito ya asali, akilamba wakati mwingine anaona ogelee kabisa. Akamaliza kila starehe. Mwenyezi Mungu anasema la tajua fiha wala ta'ra, hapo peponi hutopata njaa wala kiu wala hutotembea uchi, wala tasmaa fiha laghwan wala kidhaba, porojo uongo hakuna, maisha ya kustareheka. Lakini kukawa kuna kitu kimepungua, akaonekana Adam ni wahshi, akaonekana Adam ni mpweke. Alipoonekana Adam ni mpweke katika pepo ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, Mwenyezi Mungu akamtafutia kitu kinaitwa anisa, sharika, jalisa. Kumbe maisha ya pekee hakuna. Akaona amtafutie anisatan, kitulizo. Bado kuna kitu kimepungua katika maisha yake, kuna kitu hajamiliki, bado kuna furaha amekosa. Mwenyezi Mungu akamtafutia kitu kinaitwa anisatan, munisa, kitulizo. Lakini si kitulizo bado, akaona amtafutie musharaka, sharika, mtu wa kushirikiana naye angalau kula zile neema za peponi. Lakini bado haijatosha, amtafutie jalisa, mtu wa kukaa naye tukabadilishana maneno. Amtafutie mwanamke anaitwa Hawa.
Na huyu mwanamke alikuwa mwanamke wa ajabu sana Waislamu. Adamu alilala usingizini, kushotoni kwake ubavuni pakatoka mwanamke mrembo hajawahi kutokana na kupatikana katika dunia, na jina amepewa anaitwa Hawa. Adam kuamka akamkuta binti wa Kiarabu, mashaallah, tawila alqama, alikuwa mrefu kama yeye mita 60 kwenda juu, alikuwa mnene. Mwenyezi Mungu alimpa mwanamke huyu viungo 99 vya kumvutia baba yetu Adam. Adam alipata tamaa ya hali ya juu, anataka kuandamana naye huyo, anampenda kweli kweli. Na Mwenyezi Mungu sondo muallafatil qulub, akaunganisha nyoyo zao. Akataka kumkamata mkono, akaambia kuna taratibu, huyu tutakuhalalishia, usiwe na haraka. Ya Rabbi, sina subra hata kidogo. Ambia subiri, lazima ufanye nihla, toe mahari kidogo, toe sadaka, ufikiri upewe pewe bure bure. Kazi sina. Ambia sasa mahari yako, alam nahaitukuma, sijaanza kukukatazeni hapa. Sasa we na huyu mahari yako, fakula minha haithu shi'tum raghada, fakula minha haithu shi'tum ragadan wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Mahari ndogo tu. Unaona mzabibu, unaona mpera, umeona mwembe, umeona mkomamanga, hivi vyote kuleni. Mahari yako, huu mti mwiko huu kalie mbali kabisa, wala takraba, msile, msisogelee. Ukisogelea mtakuwa madhalimu. Mti ule ni mti gani? Wengine wasema ulikuwa ni mtende, au wengine wasema sio mtende, ulikuwa ni mkomamanga. Lakini kwa hakika haujatajwa ni mti gani, kwa sababu wanachuoni wanasema kujua ni mti gani pia ni elimu ambayo hupati faida yoyote. Unaongeza nini katika elimu? Na hata usipoujua huwa jahilun la yadhur, ni ujinga ambao hauna madhara. Na kuna faida gani Mwenyezi Mungu kumkataza mzee huyu asile mti huu? Nini faida yake? Mwenyezi Mungu hana faida yoyote hapa, isipokuwa hawezi kukuweka pahala isipokuwa kusogezee amri zake. Wakazuiliwa kule ule mti. Ama wengine wanasema mahari yake aliambiwa wamsalie Bwana Mtume Muhammad. Waislamu, kama nilivyosisitiza kufanya dawa, nisisitize jambo la pili, njia nyingine ya kufanikiwa kuondoka katika ghamu, katika hamu, katika matatizo ni sala ya Mtume. Na huku kumswalia Mtume, mimi sijawahi kuona ibada ya ajabu kama hii. Ibada zote tunafanyia sie, tunafunga sie. Ushawahi kumuona Mungu akifunga? Zaka tunatoa sie. Ushawahi kuona malaika akitoa zaka? Zote tunafanya sie, isipokuwa kuna ibada moja tu, hakuna nyingine. Hii ibada anafanya Mungu, wanafanya malaika, na sisi tunafanya, na majini wanafanya, na wadudu. Unajua ibada gani? Ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii wote wanafanya. Inna Allaha, nuni ya taukidi, hakika yeye Allah, wa malaikatahu, na hata malaika zake, yusalluna fi'lun yufidu istimrar, kuanzia sasa wanamswalia mtume mpaka kiyama. Na waumini fanyeni hivyo pia. Vile vile kumswalia mtume ni kitu muhimu. Hii ndio ilikuwa mahari ya mzee Adam, na ndio kauli yenye nguvu. Msalie mtume upate mke. Ndio pale mtume akamwambia, mata bu'itha, Ulitumwa lini wewe? Akasema kabla ya huyo Adam nilitumwa. Mtume Muhammad pia kumsalia. Jamaa akamsalia Mtume akapata mke, lakini sisi hatupo tayari. Bwana, mahari yako mimi nimsalie Mtume mnipe mke, watakutimua mara moja, hawapo tayari. Tambia unaleta udarweshi. Waislamu, huyu mwanamke aliopewa Mwenyezi Mungu amejua maumbile aliyomuumba nayo Adam. Mwenyezi Mungu kamuumba mwanaume ni mtamanifu sana, na hata siku moja biashara hii ya kuwaza kujamiana, basi mwanaume kwa siku, uchunguzi uliofanyika, anawaza tendo hilo mara 5 mpaka mara 7. Hii ni dharura ya maisha, kifo na haya mambo ya mapenzi haviepukiki. Mwanaume anawaza sana jambo hili. Angalau mwanamke mpaka mwezi aweza akawaza mara 3 mara 2. Halafu kuna kitu kitaalamu kinaitwa testosterone, kizalishi cha hisia. Basi mwanaume ana testosterone 20 zaidi ya mwanamke. Mwanamke ana moja, lakini wewe unazo takriban 20 ghariza. Sasa unapokaa pembeni ukiwaza, zinazalisha homoni katika mwili, na temperature ikiwa high, zikijaa zikiwa full, akili ile ya kawaida ya mwanaume inashuka sana. Mmoja anasema kiungo cha uzazi cha mwanaume, wanachuoni, kikisimama huwa yankusu aqlu. Allah, akili zinapungua. Ni kweli si kweli? Waislamu niambieni, wewe kweli una akili ubake mbuzi wewe? Hamjai kuona hiyo? Na ukiuliza kuna kitu wanahitaji alistimnaa bimubasharatin, kujichua, kujistarehesha kwa mkono, tena vyoo vya msikiti. Ukiuliza nani hakufanya, illa ma rahima rabbi. Utasikia ndio mtihani wenyewe ujana, wakati tunasoma. Maskini. Haya, mkono una starehe gani? Akili huna, na hakuna uchamungu zaidi ya hapo. Ya maashara shabab, Mtume asema enyi kusanyiko la vijana, man istataa minkumul baata, atayekuwa na uwezo. Wanawachuoni wengi wamesema baata sio hela, wanasema baata ni uwezo wa kuhisi mambo ya wanawake. Ukiwa una uwezo huo, basi atakayekuwa falyatazawaj. Pale kuna fau ya talabu, watu wa lugha anatuambia fe ya kulazimu, basi haraka sana mtu aoe, kwa sababu akioa atahifadhi utupu wake na macho yake. Bilaks, kinyume ukiwa mjane hujaoa, nasema tena kwa hadithi ya Mtume, kinyume chake ikiwa hujaoa na wewe ni baata na ni kijana na una uwezo, wallahi kuna baadhi ya mambo machafu sana unayafanya kumkosea Mwenyezi Mungu usiku na mchana, na macho yatakuwa juu juu. Uangalie huyu mke wa mtu ni hivi, huna utulivu, na hakuna utulivu zaidi ya hapo. Zawaj ni amali ya mitume. Zawaj utasalimika kwa sababu testosterone zinachochea, na ndio maana Mwenyezi Mungu alisemaje? Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shitum, wake zenu ni konde wenu, ni shamba zenu, ni bustani zenu. Ikiwa kitu ni shamba lako, hakuna mwenye ruhusa kukuzuilia. Sasa hivi usichume muogo, usichume mua anytime. Na mwanamke ajue mimi ni shamba wa fulani. Sasa huyu mwanaume vile alivyoumbwa na Allah, yani maumbile yetu ni watu ambao tunapenda sana Au tunahitajia sana tendo la ndoa mara kwa mara, na haya maumbile ya mara kwa mara sio ya mimi na wewe yali. Na mwanamke akienda na mumewe ajue huyu mume wangu shida yake ni mara kwa mara tendo hili, sio kufanya tu kwamba mwingine anasumbua asema jana tumefanya, unataka tena. Sasa huyu mwanaume atakapozuiliwa, subhanallah, usifanye tendo la ndoa, akizuiliwa na temperature yake imekuwa hai na akili yake imeshuka chini, akataka kufanya tendo lile kwa kuambiwa stop. Nyewe wenyewe mnajua maji yakija spidi, utakapoyazuia ima yapande ukuta huo au ya ubomoe. Na huyu bwana akiambiwa usinione mimi gazeti bwana, unawaza tu hicho hicho, uwazi mambo mengine. Ndio maumbile yake, maskini ya Mungu, asiwaze hicho, anawaza hata mara 10, hata yuko msibani anawaza tu, hata yuko peke yake. Msela anaweza kalala usiku wa manane, usingizi umekata, anaanza kuwaza, akinipigia mwanamke mzuri hapa. Mwingine anasema alhamdulillah, mimi sio mzinifu, mimi si zini, lakini atokee mwanamke mbichi afu aniite hivi hivi, anakwenda. Mmoja anasema shekhe, ukipewa usikatae, utakuja kuomba usipewe. Tena mwenyewe anasema Mungu mwenyewe anaona huu mtihani ulivyokuwa mkubwa huu. Naam. Sasa akizuiliwa lile tendo, kwa hakika sana hawezi kustahamili na hawezi kupuuza kwamba yameisha. Ima mtandike mke huyo makofi kwa kumnyima tendo hilo, au otherwise muda huo huo amsaliti, atembee na shemeji yake. Na kuna watu yashawakuta, atembee na house girl, si house girl ana nafuu, atembee hata na chizi. Mara nyingi tunaona machizi wajawazito mtaani, hawajakamatiwa na machizi, na watu wana akili zao. Naam, ni vitu ambavyo haviepukiki hata kwa bahati mbaya. Na research iliyofanyika, waungwana wanasema hivi wataalamu, wateja wengi wa wanawake makahaba ni waume za watu. Waume za watu. Kwa sababu mwanamke dua nyingi, shekhe niombee niolewe, lakini hajui lengo la ndoa. Huyu maskini ya Mungu ana amana zetu, lakini hatupi kwa uadilifu, kwa sababu ameandikiwa na wanachuoni. Siku moja nitakuja kuelezea hizi staili. Yaani mwanamke wa Kiislamu anayemwogopa Allah ajue ana staili 110 kwa ajili ya mumewe. Akizijua hizo, pepo atafunguliwa milango minane, aingie mlango anaotaka. Lakini katika staili hizo hajui hata moja huyu mwanamke, atakufanya nini huyu? Atakupa tamaa. Ya Adamu uskun, anaambia Adam, pata saka na utulivu, enjoy na mkeo, kwa sababu mke wake alikuwa anajua mambo haya. Na hata Mtume alimng'ang'ania sana Sayyida Khadija, sawa alikuwa ni fundi Khadija. Wanawake wafundwe, wasisumbue sumbue. Staili nyingi sana. Staili ya mwanzo kabisa hii ni staili. Zamani alikuwepo mama mmoja, binti yake anaolewa, ambia ibnati fakhudh minni khisalin ashara, unaenda nyumba mpya, hebu chukua kwangu mimi usia, nataka nikuhusie mambo 10. Unaenda kwa mumeo. Huyu ni mume, huyu ana mambo yake na ndio pepo yako. Ishabihi bilqanaati wa husni sam'i wa taa, andamana naye kwa kutosheka. Wanawake wengi hawatosheki. Anaambiwa kabisa, unaona, kamchune unywele mpaka unyayo, mwambie akuandikie magari aliyokuwa nayo. Mwanamke anayekutaka, sikilizeni maneno haya, mwanamke anayekupenda, dalili ya kumjua mwanamke huyu ananipenda, tumeshibana, anakuwa tension sana na muda wako kwake, hawi tension na unachokimiliki. Umeelewa sawa? Lakini akiuliza kuna milioni ngapi hapo ndani, naona zinaondoka ondoka tu. Lakini ukisikia mbona mme wangu haunipi muda, Nataka niende kazini, basi leo uweze kupumzika. Yaani yeye anataka ule uwepo wako, hawazi ulichokimiliki, mapenzi ya hali ya juu. Sasa staili ya hiyo ya mwanzo kabisa kisheria wanasema wanachuoni, ajue kwanza mwanamke wa Kiislamu mume wake huwa anaenjoy kwa kuona. Yaani sisi maumbile yetu tuliotengeza, Mwenyezi Mungu anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin wal qanatiril muqantarati, mpaka kuendelea. Sisi tumeumbiwa, wao wamepewa viungo 99. Tuvitaje viungo hivyo? Kiungo cha mwanzo, tena hiki ndo first na ndo kina asilimia kubwa, thadiyaiha, machuchu yake, matiti yake. Na wakayagawa na wazuoni haya. Siku moja nitakaja kuyafanyia muhadhara inshallah, kwa sababu ni vitu muhimu. Yako design nne duniani, matiti yote ya kina mama. Hiki ndio kiungo cha mwanzo kinachovutia kuliko chochote, hata 99% sawad a'dham. Lile kundi kubwa la kina baba akikutana na mwanamke, sehemu ya mwanzo anatizama kile kifua. Ndio maana ikaja amri, ya ayuha nabiy qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin, waambie wakezo na mabinti zako na wanawake wa Kiislamu wajimiminie maguo yanayoficha mwili, hizo khumuri kufunika machuchu yale. Mpaka wanazuoni wasema alhurra au almar'atu hurra tamutu ju'an wala takul bithadiyaiha. Haya maneno aliyasema Nabii Allah Ayub akimkemea mkewe Rahma alwafiya, umeenda kuuza nywele wewe mwanamke, kwa sababu mimi naumwa, nikipona nitakupa mijeredi 80, kwa sababu alhurra tamutu ju'an, tamuta ju'an wala taakul. Hakusema biwajhiha, bithadiyaiha. So hii ndio sehemu muhimu sana. Mwanamke huru anakubali kufa njaa, hawezi kula kwa kutumia matiti yake, kwa sababu matiti ni kitu muhimu, na ukijua ni kitu muhimu, Waarabu zama hizo hata watoto wanawanyonyesha kidogo, afu wanachukua watu wengine wawanyonyeshe kwa kuwalipa ili kisilale. Na hata Bwana Mtume Muhammad takriban siku 3 tu alipata kupata chuchu ya mama yake Amina bintu Wahab. Sasa wakasema wataalamu tena, hata mwanababa akipata dakika chache akatizama tumbo la titi la mke wake, pia anapata vitamini katika afya yake. Kwa hiyo hata kama we mgonjwa, ule ugonjwa utamalizika kwa kutizama. Mkatizame Waislamu, lakini kwa wake zenu, kwa wake zenu, sio anaficha ficha, kwa sababu pia ukilikamata wanasema pia akili inazidi. Mwingine ananongwa, unayetakia nini haya, yashashuka inshazaa, hivyo hivyo amuoneshe. Na mambo mengine asipende kujistiri stiri na majuba ni nje sio ndani, kwa sababu utakuta yeye mwanamke hakuwekewa kuona. Lakini mwingine anakuamrisha naomba uzime hizo taa, kama hutaki nenda zako. Inatakiwa awashe taa. Na wanawake wa peponi hata hatujaona Mungu anawapamba kwa kila kitu, na utaona kila kitu, na wanavaa nguo khafaf, night dress 24 hours. Wanawake wa peponi anavaa nguo nusu uchi, na tumeelezewa katika kutubi siyar, vitabu vya tarehe, wanavaa mpaka vile vitu vya kiunoni wanavaa wanawake wa peponi, ili upate kuona, kwa sababu wewe umeumbiwa staili ya pili ni kuona. Yeye mwanamke hajaumbiwa kuona, anaweza akapita akamkuta mtu kakaa uchi, angalii mwanamke tena, atatema mate na atajisikia vibaya. Lakini mimi na wewe niambie ni ukweli, unapita unakuta chizi mchafu, midam ni mwanamke kakaa uchi, hebu nini? Alafu unaangalia watu wanioni.
Uondoke, utajifanya umesahau. Jamani, si ndio hivyo? Japo kuku tu wanafukuzana, ndio kuangalie. Sasa kama hujaoa unaweza kukuta na wewe unakwenda. Shekhe, unaenda wapi? Ani hawa kuku wanafanya fanya fujo tu. Tena unasema ndani ya moyo ana faidi, na wewe unatamania maskini ya Mungu, akili haina usalama. Sasa mwanamke mzuri ni yule anayeleta sakan, utulivu. Huyo huyo mwanamke, kuna wanawake tunao takriban 20, lakini leo tunaweza tukawateja 10 tu. Hawa hawafai kuingia nao katika ndoa hata kidogo, hata kwa bahati mbaya. Na ukithubutu kuingia nao utakonda, na lile lengo la ndoa litakosekana, na pengine wakakutia umaskini, na umaskini na maudhi ya vifanani. Mwanamke anayekupenda kwanza, ukizidi kuishiwa mapenzi yanaongezeka, anakuonea huruma, hataki udaiwe, anakuliwaza. Unajua mwanamke hiya masdaru sakina, yani ile automatical, mwanamke ni transformer la utulivu. Umetoka umenyambuliwa, una kisirani, umechoka, yani ukirudi nyumbani akipitisha vile vidole vyake kidogo tu kichwani mwako, mgongoni, wallahi unapoa, unaona dunia yote umepewa wewe, unapoa. Na mtu yoyote akiona ana mashaka, hebu aende haraka kwa mke wake. Hata Bwana Mtume alivyomuona Sayyidina Jibril, mbio alikimbilia kwa mkewe Khadija binti Khuwailid. Lakini huyo Khadija mnamjua, alikufa. Historia inasema uliitwa mwaka wa masikitiko, alilia sana Mtume. Watu waambia, ya Rasulullah, lillahi ma akhadha walahu ma a'ta wa kulla shay'in bi ajalin musamma au biqadarin ma'lum. Ni kadari za Mungu, alichokupa kilikuwa chake, alichokichukua ni chake, na kila kitu kina mida yake, kisha ondoka. Mbona mabinti ni wengi? Ala tatazawaj, huoi tena? Mtume unajua alisemaje Mtume? Someni katika history. Man mithlu Khadija, anauliza sawa, nani atakuwa kama yeye? Kwake yeye Khadija, nilikufa nimeoza. Huyu ni mtume wa Allah. Sasa ana nini Khadija? Abi anataka atakaye kuja kuvaa viatu vya Khadija vikamfiti. Waislamu, Mwenyezi Mungu akikubarikia, akikupa neema ya mke anayeitwa zauja, sio mar'a. Kuna mraa na kuna zauja. Kwenye Qur'ani imetiririka hivyo. Wale wanawake wote wazuri wasafi wa nyoyo wanaitwa zaujatun. Allah asema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Katika ayatu mar'ia, aya za kuona, aya kubwa za Mungu ni nyinyi kuumbiwa wanawake wanaitwa zaujatun. Zauja na mraa vitu viwili tofauti. Nitakupeni mfano hii hapa. Mwenyezi Mungu asemaje? Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Adamu, ishi na mwenza. Hakuambia skun anta wa mraatuka aljanna, alimwambia ishi na mwenza. Kisha akasema vipi? Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa khalaqa minha zawjaha. Mimi sijaona kwa haraka haraka Hawa aliitwa mraa. Mara zote anaitwa zauja kwa sababu alikuwa msafi, kwanza alikuwa mzuri, na hata mke akiwa sio mrembo haitwi mraa, na lazima uoe mrembo. Na kuna dalili tisa, alama tisa ambazo tumeelekezwa na sheria za kumtafuta mwanamke mrembo. Hii ni fursa yako muhimu sana. Wanachuoni wa usuli wasema ukienda kuoa, tizama ghusnan wa mambatihi, matawi ya miti na mzizi wake, kwa sababu hii ni sehemu muhimu sana. Ima ni sehemu ya kujitengenezea dunia yako au ni sehemu ya kujiharibia.
Imamu Maliki alipata mwanamke mrembo mpaka nyumba yake akaita pepo, akaandika walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah baiti jannati wa man lam yas'ad fi baitihi lam yas'ad ay makanan akhar. Asema hii ndio pepo yangu duniani. Akitoka na mke wake wanapendeza, na sikumbuki hata kama kuna mke mbaya wa Mtume Muhammad. An-nisa'u allati dakhala alayhinna ar-rasul 11 imra'a, sittu min quraishin wa arba'u arabiyatin wa wahidatun min bani Israili sibti Harun. Wakeze sita Makuraishi. Makuraishi ni kabila tukufu. Mtume mbwembwe zake kaanza na Wakuraishi wenzi wake, hakuna kabila tukufu kama hilo. Wengine Waarabu wa kawaida na mmoja, wengine wanne ni Waarabu wa kawaida na mmoja kutoka huko Bani Israeli, mjukuu wa Sayyidina Harun. Na huyu pia mambo yake yalikuwa makubwa sana. Mtume alikuwa kipointi. Khadija akasema nani atakuwa kama yeye? Kanat rabbatal bait wa umma al-iyal, alikuwa kwanza watoto wangu walipata mama. Ama kama ni mama, ukimtafuta mwanamke mwenye akili pia utapata watoto wenye akili. Usiozoezoe tu Muislamu, usiokoteokote tu. Alikuwa akiniamini, akinisaidia mambo ya dini. Hata siku moja Sayyida Khadija, Aisha alimwambia Mtume, ma kanat illa ajuza, lakini alikuwa mkongwe, umri wake umeenda sana, lakini mimi mwari. Alikuwa na uzuri gani? Mapengo tu. Shada kufami alisema hivyo. Mtume akasema alikuwa umri umeenda na amenipita miaka 15, lakini alikuwa kwanza ana mambo, na nathubutu kusema maneno ya Mtume, lam ma abdalani Allahu khairan minha. Haya maneno Mtume anamwambia Aisha, Allah ma, na wewe sema hivyo, ma abadana li Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hajawahi kunipa mwanamke bora mzuri mrembo kama yule. Pamoja ni mtu mzima, miongoni mwa mambo aliyokuwa nayo ya ustaarabu, tulikuwa tumelala ule usiku tumetulia, usiku wa manane ananiamsha tena kwa mbali, sio ile we amka, kwaruza kwa mbali, afu ananiita ya my asal, ya habibati, ya anisa, ya zauji, ya Abul Qasim. Miongoni mwa sifa za mwanamke mzuri, mwanamke mzuri sifa zake, kwanza ukiingia ndani anakupokea mzigo. Billahi alaikum, hata kama umebeba kalamu, anasimama, mume wangu keshafika. Hizi zote zimeorodheshwa ni haki za mwanamke kwa mumewe, hawazijui na ni za msingi, ni za msingi, zimekemewa kisheria. Miongoni mwa haki zetu atupe, mwanamke haruhusiwi kumleta mtu nyumbani kwake ambaye mume wake hampendi. Hili lazima walitambue. Lakini imekuwa ushindani, unamkatalia mjomba wangu asije, na we babu yako asifike hapa. Mimi ndo mwenye amri, nitake radhi, niombe, ongea na mimi. Mimi fulani mtoto wa shangazi yako ananitia wivu na kuomba asifike. Asema huyu ndo atakaye kuja hapa hasa, na atakuja vizuri. Anamleta kila anayemtaka, analeta mashoga wa ajabu pale, we mwenyewe unaona hamna maadili. Mwanaume ni mtu anaona mbali, akili yake ina focus. Huyu mwanamke anaharibikiwa kukaa na hawa. Mimi suhuba na hawa sipendi, mke wangu nisikilize, tunabishana. Kwa hiyo sifa ya mwanzo, kwanza, jambo la mwanzo anakupokea mzigo. Lakini umerudi na mwanamke umembebea hiki na kile, pita basi kaweke kule. Sifa ya pili, anakutoa na anakuombea dua. Wachina hawana dini, lakini anachukua mtu familia nzima, anamsindikiza mumewe mpaka kituo cha basi. Mume wangu Simba wa umji magari, tembea taratibu. Mme wangu, rudi mikono mitupu, utaridhika. Usije ukanyakua riziki ya haramu ukatuletea. Na kuombea dua, na dua ya mke kwa mumewe makabuli. Mara mwisho lini uliombewa dua zaidi ya laana tu? Una lolote wewe? Mshenzi tu wewe. Ningejua mimi sijui nina mikosi gani kuolewa na kibwengo kama wewe. Unaitwa hivyo hivyo kibwengo maskini. Na nakuudhi, nitakupiga we. Jaribu uone, hebu jaribu hivi sasa. Sasa nijaribu itakuwaje? Una nguvu za kupigana na mimi? Mdomo mdomo haipendezi, wanaporomosha matendo yao wanawake. Mwanamke mzuri ukiongea neno anashuka kabisa. Na mwanamke wa thamani na ghali ambaye leo kapotea mwanamke huyu ni mwanamke anayeomba radhi. Naomba nirudie hii sehemu hii. Waislamu, ayatu hamraa, mwanamke yoyote ikiwa hamuombi mume wake radhi, ana kiburi kikubwa sana, kimeota mizizi. Ana kiburi mpaka mwanaume anasema kuwaambia shemeji zake aniombe radhi tu, japo ndo huo wa kulazimisha msamaha, lakini mwanaume mimi nimuombe msamaha labda nife, simuombi msamaha. Mpaka wewe mwenyewe sema watoto wangu watapata tabu. Haya basi mama, mshindi ndo wewe, mshindi ndo wewe. Ushawahi kuomba msamaha? Na msamaha anaomba mke wallahi ni ghali. Mwanamke kapiga na magoti, mme wangu naomba. Mna ubora gani nyie wanawake mpaka hamtaki kuomba wanaume misamaha? Mnaona wapo sawa na nyie? Hebu mtizameni mwanamke mtukufu duniani na peponi. Wala ummihim az-Zahra al-Batul, Fatima az-Zahra binti yake Mtume Muhammad, kateleza kibinadamu, kamkosea Ali, kamwomba msamaha mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, kasamehewa. Anaomba msamaha mpaka inafika mara 50, alafu analia, analia. Ali anamwambia umezidi sasa, sasa nikusameheje ili ujue nishakusamehe? Unalia. Ambia wewe umenisamehe Ali, Mwenyezi Mungu je? Wewe ndo pepo yangu, nikivuruga hapo mimi zero na kwenda motoni. Wacha nikamuulize baba. Akaenda akawa analia Fatima. Mtume anamuuliza, waman ladhi asabaki ya bintaya, nakupenda mwanangu, kulikoni? Asema ni hivi, kwa kweli nimemuomba mume wangu Ali msamaha mara nyingi sana baada ya kosa nilolitenda, amenisamehe, lakini nina wasiwasi ya Rasulullah, kwa sababu sijawahi kumkosea hata kwa bahati mbaya. Wapo wanawake hata kwa bahati mbaya. Niulizie kwa Mwenyezi Mungu, nimesameheka? Angalia maneno meupe ya Mtume. Na msiporekebisha mwendo huu, ile kauli ya Mtume haikukoseni, ile ya kusema wanawake amewakuta wengi sana motoni. Tukthirna laana wa tukthirna alashira, mnakithirisha laana nyingi, hamheshimu waume zenu wala zile juhudi zao. Mtume akamwambia Fatima, binti yangu, nisikilize. Mwenyezi Mungu kaunganisha radhi zake pamoja na radhi za mume wako. Endapo kweli mume wako kakuridhia, basi mama, hamna wasiwasi, nenda kaendeleze maisha, Mungu kakuridhia. Lakini Fatima, ya reti huyo Ali asingekuridhia na ukafa usiku wa leo, mimi baba yako nisingeshiriki maziko yako, unakwenda motoni. Mkeo unamfumania, anakusaliti, anafanya uzinifu, pengine maskini kabeba mpaka mimba ya nje, na bado kiburi, haombi msamaha. Huyo anatarajia nini huyo? Anatarajia nini huyu? Kuingia peponi si mchezo, wajihurumie sana wanawake. Sasa kuna wanawake ambao wana idadi maalum, pasua kichwa. Mwanamke wa mwanzo, na huyu analaanika sana, anaitwa al-mukhtalia. Al-mukhtalia, muombe Mungu asikupe mwanamke huyu. Ni mwanamke tabia mbaya alokuwa nayo, kudai talaka. Kitu kidogo Bwana niache, unaning'ang'ania nini? Naondoka. Na akajifanya ana maisha kweli kweli. Kwetu mimi hakuna shida. Kuolewa si kwamba una shida, hii ni sharia na hii ndio njia ya kwenda peponi. Na wewe mwanamke huna kheri, stara yako ni mbili, kufa tu tukuzike, umestirika, ama olewa. Mwanamke ambaye hajaolewa hata awe na hijabu 100 hajastirika. Na mwanamke mahma kanat, vyovyote atakavyokuwa, dini yake ya kidole tu. Dini yake, Mtume hakuwaamini wanawake wote, aliwaamini wale wanne tu wakubwa. Akasema wengi wana mapungufu. Na mwanamke uwe utakavyokuwa, we ni bomu miidamu upo ndani ya ndoa, dini yako ni ya kidole, ikichezewa tu ishapotea dakika moja. Lakini wengi kati ya wanaume sana wamekamilika. Mtume anasema maneno hayo. Kwa hiyo ukiolewa, sema ndo njia ya kwenda peponi. Unajua kuna vitu hawavijui, waisome dini, na wakishaisoma dini waelezewe imani, wawe na hofu ya Allah, kwa sababu mwanamke akiolewa daraja yake inapanda sana, hawajui. Akiolewa mwanamke, jambo la mwanzo mume wake akipata hamu kutizama tu ile sura yake, akitizamwa yeye akitabasamu tu, Mwenyezi Mungu anamlipa thawabu mwanamke. Kuna kazi gani hapo? Katizamwa ana dimples ya achie, uso una muscles 8, na mwanamke ule uso wake wanasema jicho lake lina kazi 6 mpaka 8. Hizo nazo ajue, ajue kukonyeza, ajue kusinya, ajue kuliatulia jicho, ajue kulia. Yani macho haya, zile kazi zake 6 waorodhesheni, wafundisheni mabinti. Mume wako akikuangalia ili upate thawabu, fanya zile kazi 6 zote za jicho kwa ajili yake. Macho usione ni kitu kidogo. Mwenyezi Mungu aliwasifu wanawake wa huko kwa macho. Mwanamke ana macho mazuri lakini hajui kuyatumia, maskini. Haikutizama kama shetani tu, anawaza kisirani kisirani tu. Sebule ya mwanzo uso, jamani, uso. Kazi 6 azitambue za macho. Atabasamu, akitabasamu tu akaunti inafunguliwa sadaka. Hilo la mwanzo. Ingekuwa kila mwanamke anajua haya, ilikuwa mapema anajua mume wangu anarudi, anaanza kujiremba mapema, anaweka kawanja kake. Kuna kawanja kanaitwa mwezi 29, unakajua kale, anaweka mwezi 29 kembamba, sio miwanja kama ametoka gingingi namna kama Naam, anauremba uso, anautengeneza, anaweka vizuri midomo yake, anajipamba kwamba mume wangu leo akija uso auone, autizame. Na wewe ukiona basi usifu kidogo, usinyamaze nyamaze tu. Mashallah, nimeona. Siku nyingine anakuwa na hamu zaidi. Ana nywele zake, maana pia tumeruhusiwa kuzitizama zile nywele katika uchumba, sawa eh? Kuna mwingine anapenda kipilipili, mwingine anapenda nywele ndefu, aogelee ogelee katika nywele zile kidogo, angalie uone uso. Mwanamke hachumbiwi, ipo kwenye nikabu, itakuwa hatari. Na hizi sura kila mmoja ana design yake, na mwanamke awe anatabasamu. Maana tabassum aqalla dhihk wa ahsanuha. Mwanamke asikauke tu kucheka kwa, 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 atakuwa mbaya. Atabasamu, na kutabasamu ni nusu ya kucheka, na ni kicheko kizuri na ni ibada. Awe kama Mtume, mumbasitul wajhi mubtasimun daiman, awe mkunjufu wa uso hasa kwa mumewe, mwenye kutabasamu muda wote, lakini na meno yake asiwe kama binzari, apige mswaki, apige mswaki, awe anavutia ile sura yake. Mume wangu atakuja kuiona hii sura. Jambo la pili, kazi yoyote atakayoifanya nyumbani kwake, afagie, afue, analipwa thawabu. Wana mambo mengi ya kuwaingizia thawabu.
Mume akistareheka naye tokea ule muda astareheke, atakuwa mchafu wa janaba, basi muda wote ule akaunti yake inaingia thawabu mpaka atakapo. Akishika mimba, kuna unyonge, kuna tabu, kuna dhiki, Mwenyezi Mungu anafungua milango kabisa ya kitu gani? Ya thawabu. Akaunti yake iko wazi mpaka siku atakapojifungua, anachota tu mithawabu. Wangeziheshimu ndoa, lakini anakaa na mwanaume kucha kutwa kulaaniwa na malaika, kwa sababu mwanamke akiitwa na mumewe njoo, akaja lakini na gubu na kisirani, hulaaniwa na malaika mpaka kunapambazuka. Mume ni mtu mkubwa. Alikuta Mtume watu wamening'inizwa matiti yao pini motoni, afu wanachomwa na moto kwa chini, kosa lao dogo tu. Mume wake ametoka, lile koti lake linanuka uvundo, hajui hata kumwandaa mume, hajui mume anavaa nguo gani. Unakamata kamata tu, bwana, vile viatu vyangu vya jana, hebu niletee vile rafiki yangu. Maskini unaanza kufuta futa, unaondoa. Lakini mwanamke mwema, hata huna viatu, inshallah kheri hizo yebo yebo zako zimetoboka katikati, anafua na sabuni ya Omo, yebo yebo za mume wangu hizi, anafua kwa mahaba ya hali ya juu. Huu ndio wema wa mwanamke. Lakini unapiga pasi mwenyewe, hasa wewe unaitizama uliokuja darasa, piga pasi haraka haraka, maskini mara unaunguza uwezi, pakulala huandaliwi. We mke unaye kazi yake story na kuchati, unachukua kitambaa unaanza kukunguta pakulala, maskini, mpaka familia inajua kaka hapa kadondokea pabaya. Sio kwamba umeoa kabila baya, hajui dini. Mtume anasema farfar bidhati dini tarbati yadaka, mpango mzima tafuta wanawake wenye dini, wenye dini sio wenye picha ya dini, maana wengine wanakasumba. Hizi ndo mila zetu, haya ndo mambo yetu, haya yote weka pembeni. Dini imekuja kutoa mifumo batili na kufuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Hata kama mwanaume bado wataongeza mke wa pili, wa tatu na wa nne, hapa lake mwanamke anaruhusiwa kuwa na wivu mkubwa, na mume nafasi yake kumliwaza mke wake, lakini ndani ya wivu asikose twaa, asilete shari. Kwa hiyo sifa ya mwanamke mbaya ni mwanamke anaitwa mukhtalia, mwenye sifa ya kujienguaengua, kudai talaka kila saa. Na hii talaka yahtazu arshu rahman, haifai kuning'inia ndani ya nyumba. Na hata we mwanaume mkigombana, isiwe mwanzo mwanzo tu niache nakwambia, nitakuacha, nitakuacha nakwambia. Haya maneno sio mazuri. Alafu nikwambieni kitu kimoja, na wanawake wafikishiwe maneno haya. Wanasema wanachuoni, almukhtalia, huyu mwanamke mwenye tabia ya kujitoatoa ndani ya, na sijui nani hajaombwa talaka leo maskini. Usidhani kwamba kweli anataka talaka huyu, hata hiyo talaka hana, ila akili yake ndogo anajua kwa sababu wewe ushapenda. Kwa hiyo akikutajia talaka utaingia mzima mzima, utachanganikiwa, ukali wako, msimamo wako utauvunja. Anajua atakupata, kumbe anaharibu, kwa sababu kitaalamu anakupa tension kubwa. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajua nishaanza kudaiwa talaka, hamna maisha hapa. Siku unampa talaka kweli, maki unaona huyu ushaanza kujipanga kivyengine. Siku aya we ushampa talaka, anaanza kulia, unalia nini na uliomba hii talaka? Na hata we mwanaume, kuna wanaume wengine bakora yake huyo nitakuacha, lakini ukweli hataki kuacha. Jamani, ni kweli si kweli? Kavipi tuachane tu hata sasa hivi, niletee peni na kalamu, nakwambia mimi niletee, sichukua mwenyewe. Sasa anayeacha anasema, anayeacha bingwa. Yuko mzee mmoja, yeye alikuwa bingwa, hana maneno mengi, na bingwa anaacha hivi. Mke wake kapanda kapanda, kaenda mpaka juu, nakwambia utaniacha, nakwambia. Akamwambia mimi bwana najua oa, nikuachie nini bwana? Akasubiri mambo yamepoa, hamna hasira. Siku nyingine akamletea mke wake zawadi, mapenzi moto moto, akamfurahisha, akamtoa kila pahala. Kisha mwisho akampa talaka yake, ambia ile uliomba siku ile inshallah hii ameshafika. Ulisubiri tuelewane.
Wakati hiyo ndo hali. Kuachana kupo, na talaka sio dhambi Waislamu, na wala si sababu ya mtu kupelekwa motoni. Sawa jamani, eh? Na talaka inaweza ikawa miongoni mwa neema za Allah, na unaweza usitoe talaka ukapata dhambi, ila talaka bila sababu ni dhambi, ikiwepo sababu si dhambi. Na talaka ni jambo gumu, ni jambo baya, inaondosha ushemeji uliokuwepo, udugu uliokuwepo, inaleta maudhi. Lakini talaka isingekuwepo, fikiri ingekuwaje Waislamu? Na ndio maana Nabii Allah Ibrahim alimwamrisha mwanawe Ismail amwache mke wake. So aliona hawa hawaendani kabisa hawa. Kuna pahala utaingia pabaya, itatoka talaka. Na mwanamke akipewa talaka sio kuwapizana, awe na subira katika jambo hilo. Lakini hii talaka inasababisha endapo watu hawajaijua ndoa, kwa sababu ukisema ndoa ile Kiswahili ni sentensi tano tu. Eni ya mwanzo ndio ndoa, ndo mapenzi, ndo huruma. Ikitoka eni inaingia nini? Maana yake usipoichunga mwenyewe, hasa mwanaume ndo mlezi wa ndoa, usipokuwa na mbinu na targeti, ukimwamini ovyo ovyo mwanamke, maana kuna watu wanajua kupewa wake wazuri afu wanawaharibu. Kama huna mikakati ya hiyo ndoa yako itaingia doa, ndio herufi D. Ikiingia doa inakuja herufi gani? Inaingia O. Ile O inakuambia O huyu sie. Kumbe wanawake wote ni baba mmoja mama mmoja duniani. Ukimtaka awe mzuri, bwana atakuwa mzuri, na ukimtaka awe mbaya atakuwa mbaya mpaka utashangaa, utabakia kusema hakuwa hivi tena, nimemkuta mwari, lakini leo hii ana chati na wewe ndo sababu. Unamwamini ovyo ovyo mwanamke, nataka niende hapo bombom, nenda nenda, we una wasiwasi gani? Haya makosa. Omar anasema mimi nina wivu na mke wangu, Mtume anasema unshindi mie. Wewe unampata mwanamke ambia toa nikabu, hamna kutembea na nikabu. Vipi shekhe? Ambia watu wajua, watajuaje kama nipata kifaa kutoka Pemba? Wacha akione, pita huko. Na watakipenda ya akhi, kama ulivyokipenda wewe, unamuuza. Kuna watu matangazo kila pahala, muona mke wangu kifaa hichi cha kidubei hichi, mambo ya Mungu hayo, mshamba tu, utapata na hasadi bure. Huyu awe mzuri kwako. Sasa nishakuoa, uso ufichwe, kaa ndani. Wakarna fi buyutikunna. Na mwanamke mzuri, narudia tena, mwanamke mzuri ni mwanamke anayependa kukaa ndani, na mwanamke akiwa ndani anakuwa mzuri. Na hata akikaa ndani, sio kila shoga amweke pale. Kisheria kuna baadhi ya wanawake ni haramu kukaa na wanawake wenzi wao wakavua kichwa kama wanavyokaa na wanaume. Yaani kuna baadhi ya wanawake ni dhambi wakiona kichwa cha mkeo. Unajua ni wanawake gani? Ni wanawake ambao akimwona mwanamke mwenzie ule uzuri wake anaenda kumhadithia mumewe, mume wangu, umemwona yule binti wa fulani, mashallah, kipotabo, yani hivi hivi, khabithi kweli kweli, hivyo vijiziwa vyake, mume wangu mtoto mweupe kama Msomali kanyooka. Utasikia jinaume nywele zake je, ana manywele mashallah kweli, tumbo tumbo hana, yani nakwambia misi kabisa, misi. Siku mbili tatu ndo mkeo anasifiwa hivyo. Yani kuna wanawake wana matatizo makubwa, wanawake wana magonjwa mengi sana. Siku mbili tatu jamaa kashasifiwa, anaanza kumpitia yule mke wa mtu. Shemeji, mambo yako bwana, naambiwa. Anakwenda hivi hivi, siku mbili anaingia kwenye uzinifu. Wewe ulinijuaje? Mke wangu aliniletea hizi taarifa. We mpaka unasifiwa na mwanamke mwenzio. We na mwanamke ukimsifu ushammaliza. Mwanamke ukimsifu. Unajua kuna baadhi ya watu hawajui kusifu wanawake. Waislamu, mjaze mke kila saa, anza kile unachokiona kizuri usidharau, uwe ndo wimbo wako. Muimbie sana, msifie sana.
Kuna jamaa yangu mmoja alipata mwanamke Singida, mwanamke mashallah mzuri, akamchakaza chakaza yule mwanamke, kamfuja. Akatokea msela tu mtaani akapita. Hey, ile kupita, hey, astaghfirullah. Msela naye anajua astaghfirullah, toba ya ilahi. Akasema kuna watu wanasema hao wanawake mimi ndo daktari wao. Akasema huyu mwanamke mzuri, tena mzuri sana, lakini amekosa matunzo. Mume wake darueshi hata hajui thamani. Alipopita cha mwanzo, shemeji, salamu alaikum. Yule akasema wa alaikum salam, kwema shemeji, za miaka. Lazima ushtuke, za miaka twajuana. Usishtuke sana shemeji yangu, mimi jirani yenu mtaa huu, nyewe watu wa Singida eh? Ambia, hamla mashallah, Mwenyezi Mungu akuzidishie baraka. Wajomba hawa Mungu awakuze, atukuzie inshallah. Mwenyezi Mungu akubariki shemeji. Ai, mimi niende kidogo kazini bwana. Ameshangaa ile bashasha. Yule bwana akampitia mke wa rafiki yake. Siku ya mwanzo akampa salamu za bashasha, kisha akamwacha akaenda zake. Siku ya pili akarudi akaongeza bashasha na utani. Ni vitu vidogo lakini ni vitu vikubwa. Kana Rasulullahi yamzah wa yakhdumu li ahli, Mtume alikuwa akileta utani na wandani wake na akiwasaidia la hapa na pale katika shughuli, akikaa nao, akipanga nao, akiwafurahisha. Yule bwana akaongeza utani. Kumbe kipindi kile mumewe halisia wamenuniana mwezi. Yaani kuna mtu unamkuta na mkewe wamenuniana, lakini kisheria wanasema kwa sababu mwanamke vile alivyo saa nyingine ana tabia ya maudhi, hasa akiingia katika kalenda zake, basi akiamua kununa na wewe kwa sababu umetimia usinune. Ukiona imezidi, basi yale makosa ya bebe wewe mwanaume. Utaona siku zote mtaishi kwa amani. Wewe mwanaume umekamilika, huyu mwenzio akili zake nusu, mnanuniana vipi wote? Kweli wana mapungufu, wana sifa kama nane wanawake za kimaumbile. Sifa ya mwanzo, wanakasirika mapema. Yaani mwanamke mnaweza mkataniana tu, ule utani tayari kashabadilika kabisa kabisa kabisa, shampeleka ulimwengu mwingine, wanakasirika mapema. Pili, maumbile yao, na haya naombeni myazingatie. Haya ni maumbile, hata awe amesoma chuo kikuu, hata awe mwalimu, hata awe mama wa mtu, maumbile yake ni ya kuelewa vitu vibaya. Yaani mwanababa, ukitaka kulizungumza neno kwa mwanamke lipime. Unaweza ukaongea neno insha Allah kheri katika mazingira ya furaha, lakini zile akili zao zilivyo, akalitafsiri atakavyo kwa maana mbovu, na likawa na nongo wa miaka 10 aliishi neno hilo, lakini ulikusudia kumtania tu wallahi. Sasa usipaniki ukaongea tu ukavurumisha maneno, hapo ndo unaivunja ndoa hapo kwa wanawake. Usimtanie nitakuacha, miaka yote si ushasemaga bwana. Kwa hiyo pia wana upungufu. Sasa ukishamuelewa mtu kama huyu, Waswahili wanasema ukimjua mtu alivyo huwezi ukagombana naye. Jambo la tatu, ana tabia ya kusahau mapema. Anakukera kweli kweli sasa hivi mpaka unaudhika, alafu ukiingia ndani anaanza kukauka kucheka. Na saa nyingine wana tabia ya kufanya jambo bila kujijua lile ni kosa, ndio maumbile yao, na kila mmoja hali hii inampitia, labda wale wanne tu. Anaweza akakukera wallahi, umeudhika, afu yeye akakauka kucheka tena, anaambia watoto wake, baba yenu katuna. Kisha kuudhi akakushikashika na ndevu, oya pasuka basi, wewe unaishia hao wanawake balaa sana, itabidi ucheke tu kiaina aina. Haya basi. Wasifu lakini ni wakosefu na wasimamie.
Ila pia iko fursa ya kuwatia adabu saa nyingine. Mambo matatu yakipita hawasikii, watiwe adabu. Mpe maneno, mawaidha ya nyoke, sema. Kuna wanaume wa ajabu hajui kusema na mkewe. E bwana, hebu semeni naye huyo. Sema mwenyewe naye. Wewe mwanamke, nimepita nyumba 20 sijapata kuoa, nimekuja kwenu, mimi ndo riziki yako. Wengine wanakudanganya, utapotea maisha haya. Sema naye, mpe mawaidha, mpe haya, mpe hadithi, mseme mpaka ndo mseme hivyo ndio. Alafu mwisho wa kumsema mkumbatie kidogo. Haelewi, hebu mhame katika malazi kidogo. Au singuse, we kula tu, mimi nishakula, lakini usiache kumpa hela, mpe. Bado kiburi kinazidi, hebu sema na wazee wake, kama hunisikilizi hebu sikiza baba zako. Lakini akiwa mkorofi, kwani baba ndo nani? Huyo hafai, lazima atiwe adabu. Mtume ashawahi kuwapa wake zake adabu. Juwairia kamnyima zamu kwa sababu alimtukana mwanamke mwenzie, akamwita yeye ni Yahudi. Wana mambo yao, na hao ni wakeze Mtume hivyo. Ukimwachia anazidi kuharibikiwa. Kwa hiyo bila kumaliza kile kisa, kwa sababu muda umesonga. Kwa hiyo mwanamke wa kwanza mbaya ndio huyo mukhtalia, mwenye sifa ya kudaidai talaka. Asidai mwanamke talaka, anakuwa mbaya. Mwanamke mwema mfanye utakavyomfanya, hutomsikia akikwambia kaa vipi tuachane. Na ukimwona mwanamke ana mipango hiyo, niseme kwa mdomo mrefu, mwanamke anayeomba mazingira ya kuachwa achwa, hiyo ndoa ni mara nyingi sana haidumu, kwa sababu kuna baadhi ya malaika wanapita kazi zao kukusanya maneno kuyatia katika dua zinakuwa makabuli. Wapo malaika hao, Mtume kawasema. Kwa hiyo sio vizuri kumtukana mtoto chizi we, pengine ndio ule wakati wakapita mtoto akawa chizi kweli, na kila saa tuachane, ukiniacha ni nafuu. Mara nyingi ndoa hii inavunjika. Kwa hiyo lisemwalo lipo, kama halipo laja. Muonye mwanamke katika nyumba hii, sitaki mlango wa talaka. Na we mwanaume usitaje taje talaka bwana. Kuoa ni kudumu naye, sio makusudi kuoana na kuachana. Mtume hajaacha. Jambo la pili, mwanamke mbaya mwingine ni mwanamke anaitwa Hannana, tahina kulla hin. Ni mwanamke ndio hivyo jamani, wanawake wana mambo mengi sana. Kifupi, hujamkuta mwari. Ukiwa una fursa, kijana ambaye hujaoa, wallahi mtafute mwanamke mzima ambaye hajaguswapo. Kama ameguswa, iwe kwa njia ya kuolewa, khalas. Kinyume chake utaingia kwenye majanga makubwa. Kuna mwanamke anaitwa Hannana. Wanawachuoni wanasema maskini alopata mwanamke huyu ana matatizo makubwa sana. Tahina kulla hin, ukimshika hapa kwambia ah, subhanallah, mwenzio alikuwa akinshika huku, wewe umeshika hivi. Ukifanya hivi, aisee, mimi nimeolewa na mzee, sio kama yule, ndio unafanyaje hivi tena? Utasikia anazitia mashallah na majuba yake, mashallah, mume wangu wa zamani, sisemi mengi, mashallah. Mwisho nikaja kupata wewe mgonjwa mgonjwa, umeliwa na kisukari. Lakini yule mashallah alikuwa apumziki hata. Ukimpa hiki alikuwa akinipaga hivi. Kila utakachomfanyia yule ni zaidi. Twende Kariakoo, unajitutumua maskini kamshahara kako kamwezi, kapate nguo magauni, unaona ataridhika. We kwa mwezi mara moja, si kila wiki tunatolewa out na yule mume yule, mimi sisemi mengi. Na hakuwa hivyo wallahi, alikuwa akimlaza njaa, jeuri tu. Mwisho unaona kila nikifanya hivi fulani kafanya vile. Sasa ufikiri kinachofuatia nini? Shika talaka, mpate mpaka unakufuru, nenda huko kaburini alikoenda mumeo. Anaenda anaolewa, analeta ukorofi ule ule, anaachwa, anaenda sehemu nyingine, kaolewa vyuo 9. Alafu asema na bahati ya kuolewa, huo mkosi huo. Olewa, tulia bwana, acha mambo yako haya, maisha mapya.
Funga mdomo, ya huko ni ya huko. Lakini sasa tena hili lina changamoto. Kuna wajane wengine unajua kuna thawabu maalum kumwoa mwanamke mjane. Unajua kwa nini kuna thawabu? Kwa sababu kila mwanaume tabia yake na hisia yake anataka mke mpya. Hakuna mwanaume anayependa kula mifupa ya mwenziwe, mwelewe hilo. Na wanawake wasijiachishe achishe kwa ndoa, unaniacha leo kesho naolewa. Kuna wanawake kila siku wanajipulizia maudi, waolewe wapi? Wang'ang'anie ndoa zao. Sasa mtu anajitoa kuoe wewe, mheshimu basi. Lakini unakuta mwanamke huyo anaanza kuwasiliana na yule mzazi mwenziwe, sasa mtoto nitalea peke yangu, wewe unasema nitakupa kila kitu, achana na hayo mambo hayo, nisikilize mie. Unakuta tayari kashampigia simu, halo baba fulani. Lakini mwanamke anayejiheshimu, anayejitambua, anayemhofu Mungu na anayethamini mapenzi, hata yule mume akitaka kumtafuta akwambia baba fulani ashaanza kunisumbua, na hampi fursa ya kuongea naye, atampa kakake, asiniharibie ndoa yangu, aniache nitulie kabisa. Kwa sababu watu wakizaa huwa wana tabia hawaachani moja kwa moja. Kwa hiyo mjane ana changamoto zake, lakini ukimpata mjane anayejielewa, wallahi utaenjoy. Utaenjoy. Lakini asiojielewa, ana watoto anakosea, unawaelekeza, anakuja juu, usingusie mwanangu, niache, mwache kama nilivyo, huyu tulipomtoa huyu. Ala. Basi kuna wababa anaogopa kumkanya mtoto wa mkewe. Jamani, ni kweli si kweli? Utasema mpaka utakoma utakaposema. Hawa wanawake tunao hawa. Lakini kuna mwanamke mwingine usimchukue, baghiya alahira la taruddu yadi lamis, hawa nao ni hatari. Kuna mwanamke anaitwa alahira, harudishi mkono wa anayemuita. Iko ndani ya ndoa lakini anakusaliti, na saa nyingine akapata ujauzito akaja akaupachika mle mle ndani ya familia. Na mtoto wako angalia mlivyofanana, mashallah. Kuna kina baba maskini wanalea watoto si wao. Hii dhulma hii siku ya kiyama kuna mambo makubwa sana. Na kuna wanaume ni wastaarabu tena ni mashekh, lakini wameathirika kwa sababu ya wake zao, wamewaletea maradhi. Mwanamke ni mdhaifu, akienda huko hakuna cha salama kondom, hakuna kinga yoyote, mwisho analeta gonolia kasende, anaanza kukuua huyu mwanamke. Kwa hiyo jambo la ndoa kuhusiana na mwanamke, nasema dini yake ni ya kidole. Kuna watu wamewaamini wake zao mke wangu mimi ni mcha Mungu. Alokuambia nani? We mcha Mungu unamjua? Kuwa makini naye. We unajiona mimi konda daladala, mke wangu kasoma, siku akimpata ustadhi tena anakusema vibaya. Mimi nimeolewa na darweshi alijui chochote kabisa, ningekupata wewe shekhe, wewe anakwenda na maji. Usimwamini. Tuna tabia watu wawili tunawaamini sana, dokta na shekhe au na mwalimu. Ukimsikia mke wako naenda kwa dokta, nenda nenda, ukifika mwambie akutibu bwana, elezea na hilo tumbo lako. Dokta ni mwanaume huyo, usimwachie, nenda naye. Sehemu ya pili, hata aende kwa shekhe, naenda kusomea rukia, nenda naye. Kwani huyo shekhe ni nani? Huyo shekhe si mwanadamu? Mimi mke wangu hata aende hata kwa swahaba inaweza ikawa mtihani, labda kwa mtume. Nenda naye, nenda naye bwana. Mtume ndio yuko automatical. Simwachie achie mke wako, nenda naye hatua baada ya hatua. Kwa hiyo wanawake hawa ni wengi, lakini insha Allah wiki ijayo tutakuja kuwasema, tuwachambue ili tukapate kuwalingania, lakini kila mmoja ajitahidi kuoa. Lakini leo pointi tulioondoka nayo, tuwaambie wake zetu wawe na tabia ya kutuomba msamaha hata yale make. Kuna wanaume hapa wameamua kusamehe tu ili yaishe, lakini hajawahi kuombwa msamaha hata kwa utani, hata kwa utani. Kwa hiyo tukawaambie wale wanawake, hata yale makosa ya zamani tushamalizana, hembu kabla hujaenda kwa Mola wako niombe msamaha. Afwan ni neno dogo, lakini ni neno kubwa sana. Inafikia stage mpaka mwanaume yuko tayari kumwomba msamaha mkewe, Lakini mke hawezi kumwomba msamaha. Na ukimuuliza siku zile za furaha, kwa nini huwezi kuniomba msamaha? Utamsikia anasemaje? Saa nyingine natamani lakini ndo nashindwa. Kiburi hicho. Watutake radhi, na vile vile tuwaombee dua na tuwastiri, hasa kuwatafutia nguo za stara. Lakini la mwisho siongezi, na kuombeni sana, kila mtu aoe anayempenda, lakini usioe mwanamke mpaka umfanyie istikhara. Sali rakaa zako min ghairi alfaridha, ambazo si za faradh. Ukiwa tahiyatu pale, muombe Mwenyezi Mungu ushauri. Ndoa sio kitu kidogo, ndoa inaweza ikakuua, ndoa inaweza ikakupeleka pahala pabaya. Na kwa taarifa yenu, kuna mlango kama mtanikumbuka, mtanikumbusha wiki nitakayokuja nitauchambua. Kuna mambo watu wa sheria wanaita babu karahiyatu neema, mlango wa kuchukiwa na neema. Wanasema wameorodhesha vitu kibao, wakasema ukiugusa ule mlango, kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu atakutibulia katika maisha yako kabla hujafa. Wakasema miongoni mwazo mambo ya nasabu. Kuna baadhi ya wanawake ukiwavamia, ukioa, kama ulikuwa una kitu, una mali yote ile inafirisika, ili halina shaka. Na kama huna ndo kabisa uendelei. Ila wenyewe wanasema research ya Kiislamu ilivyo inasema watu hufanikiwa baada ya kuoa, lakini unamuoa nani? Ninaye rafiki yangu mmoja ameoa mke wa kwanza, alikuwa hana kitu, mambo yake yakawa mazuri sana. Akaoa mke wa pili, na wala si mtuhumu kwa ukweli, nilikuwa nikielezea, nilisafiri naye nikaanza kuelezea zile nasabu zilizozungumzwa. Kisha akaoa mke wa tatu, mambo yakawa mazuri, na wote walifanyia istikhara. Akaongeza mke wa nne, yule bwana alikuwa na maloli, alikuwa na maduka, ni mtu mkubwa. Basi baada ya kuingia namba hiyo, anasema maalim, ilianza kukauka kitu kimoja baada ya chingine. Mwenyezi Mungu amuhifadhi mpaka akafikia stage anaomba cha kukila ili akidhi haja yake. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu akamchukua tu yule mkewe. Sawa jamani, alivyomchukua kumpeleka mbele ya haki, yule bwana akanyanyuka tena kiuchumi. Sallu ala nabii. Uislamu haujaacha kitu bwana, lakini kila mmoja anajua naenda kuoa pale, hebu wafuate hawa maimamu hawa mashehe, mimi nataka kwenda kuoa, unanishauri vipi? Nipe hekima za Mtume. Usioeoe tu, utakwenda na maji ndugu yangu Muislamu. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salam.